Zimekwisha kusogea dakika 2 mara baada ya kuweza kutimu majira ya saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki. Tuko pamoja na tunaendelea kuyatazama mengi, lakini mara baada ya kuzitazama pia zile taarifa tano ambazo tunazo wiki hii, matukio matano ambayo tumeweza kuyatazama, na sasa tuko na wageni wetu ambao wao wanafahamika kwa jina la Ngaiza Foundation. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe unahitaji kuweza kuvijua, lakini uzuri ni kwamba tuko hapa na CEO. Mimi ningependa niweze kufahamu taasisi hii imeanzia wapi, imekuwaje, maono yalikuwaje, kwa sababu hakuna taasisi ambayo inaanza bila kuwa na maono. Inawezekana ulimkuta mtu fulani anaonewa au anafanya jambo fulani halikukufurahisha. Karibu sana.
Mwaka huu mwezi wa kwanza niliweza kwenda kwa afisa elimu wa mkoa wa Morogoro, Engineer Joyce Baravuga. Wakati nazungumza naye nilienda tu kwa ajili ya masuala ya kazi. Wakati nazungumza naye akanielezea kuhusu swala la Morogoro la wanafunzi kupata mimba kwa kasi sana. Yaani kwamba ilikuwa imeongezeka mara tatu ya miaka ya nyuma iliyokuwa imepita. Kwa hiyo nikamwambia tutaweza kufanya kazi. Wanafunzi wanahitaji watu wa kuzungumza nao. Tukawa tumepata kibali kwa mkuu wa mkoa mstaafu, tukaenda kufanya kazi, tukazindua ile kampeni ambayo ilikuwa inajulikana kama Niache Nisome Kwanza. Tulizindua tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2019. Tukapewa kibali cha kuzunguka katika mkoa wa Morogoro. Tulipotoka Ulanga tukaandika ripoti ya Ulanga, lakini hali ambayo tulikuta Ulanga haikuwa nzuri kwa kweli. Watoto wanakaa mbali, lakini pia watoto hawajui kinachoendelea moja mbili. Unakuta mtoto mwingine akiingia hata period haendi shule kwa sababu mwendo anaotembea ule ni mrefu sana mpaka shuleni. Kwa hiyo tukawa tumekuta changamoto nyingi nyingi tu katika jamii, tukajaribu kuzungumza na wananchi. Yaani tukaona kuna sababu ya sisi kuendelea kufanya hii kazi. Lakini sikufikiria kabisa kusajili kama foundation na wala sikufikiria kama nitafanya nini. Baada ya kutoka kule tukawa tumekuja pa Morogoro mjini, tukafanya kazi vile vile, lakini tukakuta kuna changamoto katika ripoti ambazo tulikuwa tunaziandika kwa afisa elimu wa mkoa. Changamoto zinakuwa ni zile zile zinajirudia. Tukafanya tathmini sasa, tukaona kuna sababu sasa ya kufanya hii kazi ikawa endelevu. Nikiwa na mshauri wa Ngaiza Foundation, kwa wakati huo tulikuwa tunajulikana kama Magufuli Tubebe. Tukakaa kikao na walimu wengine ambao tulikuwa tunafanya nao ile kazi. Tukafikiria tunatakiwa tufanye kazi iwe endelevu. Tunafanyaje hii kazi iwe endelevu? Kwa sababu kuna changamoto, kwa mfano kama masuala ya pesa, watu wanatakiwa kula, watu kama vile tulikuta wanafunzi wana changamoto, wanatakiwa wapate labda, wengine hawana hata uniform, wengine hawana hata madaftari, wengine hawana hata viatu, kuna wengine tulikuwa tunanunulia mpaka viatu. Kwa hiyo tukaona tunafanyaje? Nikakaa nikamwambia afisa elimu wa mkoa, nikamwambia hii kazi inatakiwa iwe endelevu. Lakini sasa inabidi tutafute wafadhili wa kutufadhili ili tuendelee na hii kazi. Basi wakati tumekaa tukawa tunafikiria na mshauri wa Ngaiza Foundation, tukaona afadhali tusajili sasa. Ili tuweze kupata wafadhili lazima tuwe tumesajili. Kwa sababu kuna watu kama wawili watatu tuliwafuata kwa ajili ya kuomba ufadhili. Mtu anakuambia amesajiliwa, mwingine anakuambia amesajiliwa. Tukaona kumbe kuna sababu ya kusajili. Basi tukafanya process ya kwenda kusajili. Tumeenda wizarani kuulizia utaratibu wa kusajili, wakatupa utaratibu. Ikabidi tena nirudi sasa, huku kuna vitu vingine tulikuwa tujaenda navyo hatujaviandaa, ikabidi tuandae vitu sasa, tukaenda kusajili. Kwa hiyo Ngaiza Foundation imesajiliwa Novemba 2019 ndio imesajiliwa.
Ngaiza Foundation imesajiliwa Novemba mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka 2019, mwaka huu. Mwezi uliopita Novemba ni just juzi tu ya.
Sawa. Manake kuna Novemba za kila mwaka. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua mara baada ya kuweza kusajiliwa tu, Jumapili iliyopita kulikuwa kuna tukio hapa na sijajua lilikuwa linahusiana vipi na hii Ngaiza Foundation.
No. Ili tukio lilikuwa ni kama kuachia, yani kwamba watu wajue kwamba kuna kitu kimefanyika. Unajua ni tungeweza kuita hata press conference tukazungumza kuhusu Ngaiza Foundation. Lakini sisi ni watu wa madhabahuni. Sisi tunaishi madhabahuni. Kwa hiyo lazima tupate kwanza baraka za madhabahu, alafu vitu vingine ndio vinaendelea. Tunaamini kwamba kwa kutumia madhabahu tutafanya kazi kwa usalama zaidi. Ndio maana tulikuwa tunafanya ile tukio.
Sawa, mara baada ya kuweza kuanza na mpaka kufikia sasa hivi nadhani mtakuwa mnatafuta mwezi mmoja wa kuweza kutimiza. Kuna mafanikio gani ambayo yamepatikana kwenye taasisi hii?
Tunaoanza nao kwanza ni wale ambao walipata mimba wakiwa shuleni.
Kuna baada, wakati tunapita mitaani kule tunaona kuna wengine mtu alipata mimba, lakini unaona kuna umaskini mkubwa sana vijijini kule. Yaani mtu anatamani arudi tena shuleni.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo tunawarudisha shuleni wale, lakini pia akina mama pia na wenyewe ambao walishakuwa wameolewa, waliishia na wenyewe njiani, wakutimize malengo yao, na wenyewe kama watahitaji kurudi shuleni kama sekondari wanarudi. Lakini pia kwa upande wa ujasiriamali tunawaelekeza ujasiriamali, jinsi ya kujitegemea akina mama. Akina mama wengi wanategemea waume zao. Kwa hiyo tunawaelekeza jinsi ya kujitegemea, jinsi ya kuweza kuwalea watoto wenyewe kama wenyewe, na pia tunaangalia haki za watoto wa kike. Haki, tunapozungumzia haki, tunazungumzia kwa mfano, kwa sababu tuna mwanasheria wetu sisi, mwanasheria atatakiwa kufuatilia. Mtu mwingine amepata mimba, ameenda polisi, amezungushwa, ushahidi unaoandikwa unakuwa sio ule ambao unatakiwa kuandikwa. Kwa hiyo unakuta serikali inashindwa kuonekana kama inafanya kazi ile ya sheria kumlinda mtoto wa kike, kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanaifanya ile sheria isionekane. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna mwanasheria, tutakuwa na sisi mwanasheria wetu anafuatilia ili tuwe na watu ambao watakuwa Ngaiza Foundation.
Bega kwa bega.
Hata kama mwanafunzi unamrudisha shule, lakini unamwambia yule mtu aliyekufanyia hiki na hiki na hiki leo yuko jela, inaweza kumfanya yule mwanafunzi akajisikia kwamba kumbe yule mtu alifanya kosa, ndio maana leo yuko jela, apate hata nguvu yeye ya kwenda kusoma na kuelewa. Tumepata wateja kama wawili juzi wakati tunazindua, tumepata wateja. Kama uliangalia taarifa ya habari ya Star TV, kuna mama mmoja ambaye alipata mimba akiwa darasa la 5 mwaka 95. Kwa hiyo mama Januari ataanza shule, ataenda shule, atafanya mtihani ya QT, ataendelea kusoma. Huyu ndio mama ambaye tupo naye, lakini kuna mtu mwingine ambaye ana mtoto wake naye pia alipata mimba, anahitaji kurudi shule. Yeah.
Sawa, umezungumzia kwamba alipata mimba mwaka 1995 na hii ni miaka kama 20 tunaizungumzia. Na nataka kuelewa namna ambavyo mmekuwa mkitoa msaada mnapomrudisha shule, kwamba mnampa msaada wa fedha kwa sababu atahitaji fedha, atahitaji pia labda kuna changamoto nyingine wanaziita za kununua vifaa vingine ambavyo vinaambatana na mwanafunzi akiwa katika shule.
Hiyo nitaielezea zaidi itakapokuwa naelezea kazi tunazozifanya Ngaiza Foundation, nitaielezea huko. Lakini sisi kikubwa ambacho tunakifanya, tunamgharamikia, tunamlipia ada mwanafunzi anayetaka kurudi shuleni, lakini tunamnunulia uniform kama anasoma sehemu ambayo anavaa uniform. Tunaangalia kwa siku matumizi yake ni shilingi ngapi yeye kama yeye mwanafunzi. Kwa mfano kama wale akina mama ambao tayari wameolewa, wana familia zao, wanatakiwa wapate muda wa kufanya kazi, lakini pia wapate muda wa kwenda shule. Na pia tunaangalia kama unaweza kusoma sekondari hata ukiwa na miaka 60 unasoma tu. Hata ukiwa na miaka 50 unasoma, kwa sababu elimu haina mwisho.
Sawa, kuna mahusiano Niache Nisome Kwanza pamoja na hii Ngaiza Foundation.
Ya, kuna mahusiano tena makubwa tu, ni kama baba na mama. Naposema Ngaiza Foundation amezaliwa na Niache Nisome Kwanza, kwa sababu bila kufanya Niache Nisome Kwanza tusingejua kama kuna kupata Ngaiza Foundation. Kwa hiyo tulipata changamoto kwenye Niache Nisome Kwanza ndio tukafikiria kuwa na Ngaiza Foundation.
Sawa, na naona mpo wawili, kwa hiyo ni vizuri pia nimuulize mshauri, bila shaka cheo chake kitakuwa ni mshauri, lakini akijitambulisha mwenyewe itakuwa ni vizuri. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu mshauri, na pengine kuna ambayo yamejificha ambayo sisi hatuyafahamu kuhusiana na mshauri. Mshauri bwana, unajua ndo anaweza kaangusha au akanyenyua. Kwa hiyo hebu tuje tupe uzoefu wa kufanya kazi pamoja na Ngaiza Foundation, ilikuwaje kwaje na imekuwaje ni mpaka mkakutana na ukawa kama mshauri wa foundation ya namna hii?
Jina langu naitwa Catherine Israel, lakini nafikiri zamani Morogoro watu walikuwa wanafahamu kama Catherine Yakobo kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi na Ngaiza Foundation kwanza tulikutana katika harakati za muziki wa Injili, baadaye tukawa tunafanya mambo mengi, lakini pia katika mwanzo wa kuwaza, kabla ya kuwaza Ngaiza Foundation, ile changamoto ambayo alipitia kipindi hicho mpaka tukafanya kampeni za Niache Nisome Kwanza, na mimi nilikuwa mmojawapo ambaye niliona kile kitu, na kwa hekima ambayo Mungu amenipa, kwa namna ambavyo niliweza kumsaidia kipindi kile, ndio maana alikuja kunifanya kwamba nikawa mshauri wa Ngaiza Foundation.
Sawa, majukumu ya kwako wewe mshauri ni kuiombea au kuna majukumu mengine? Ni lazima uhakikishe kwamba taasisi inakuwa iko vizuri. Hebu tuambie, kwa sababu umesema kwamba wewe ni mwimbaji, Na naamini pia pengine wewe unasimama zaidi kwenye kuiombea au kuna jukumu lingine liko tofauti na hapo?
Majukumu ni mengi. Kwanza kushauri taasisi kama taasisi, pia kuwashauri wale watu. Unasikia mtu ana watoto wawili anataka kurudi shule. Mtu kama huyu hapa kwanza anaweza akawa vizuri au akawa hayuko vizuri, lakini kikubwa anataka kurudi shule, ni lazima kuitengeneza saikolojia yake kwanza.
Sawa, tutakaporejea tutakwenda kuangalia namna ambavyo taasisi inafanya kazi, si ndio?